Ambalo ni la pili ulimwenguni kwa kina kirefu, yaani umbali wa kilomita 1.5 kwenda chini. Hiyo ndio the deepest point, yaani sehemu ya kina kirefu kwenye ziwa hili ambao ni sifa ya pili kwa ulimwengu. Ziwa la kwanza kwa kina kirefu liko Baikal, Urusi kule, lenyewe lina kilomita 1.7 kwenda chini. Hili la kwetu kilomita 1.5. Kwa hiyo tunapaswa tu kulisemea kwamba njoo ukaone ziwa la pili kwa urefu ulimwenguni. Nafikiri wageni watakuja wengi. Lakini sifa nyingine ni kwamba lina ujazo mkubwa wa maji baridi ulimwenguni. 17% ya maji yote ulimwenguni baridi, maji baridi ulimwenguni yako hapa kwenye ziwa Tanganyika. Labda kitu kingine napenda pia kusisitiza kwamba sehemu kubwa ya ziwa hili liko upande wa Tanzania, sehemu kubwa zaidi ya ziwa Tanganyika liko upande wa Kongo. Lakini zaidi ya 41% ya ziwa hili liko upande wa Tanzania. Na Burundi wana sehemu ndogo na pia Zambia wana sehemu ndogo, 8% hivi kwa upande wa Zambia. Kwa hiyo ziwa hili tunaweza tukalifanyia shughuli mbalimbali. Sasa isitoshe kwa ukubwa huo wa maji baridi kuna viumbe mbalimbali zaidi ya 350 viumbe aina mbalimbali. Yaani wamo samaki na aina mbalimbali za samaki zinapatikana kwenye ziwa hili tu. Huwezi ukaenda sehemu nyingine ukawa umezipata. Kwa hiyo ukiweka na wanyama wengine, mamba wapo, lakini kwa maeneo ya huko kaskazini huwezi kuwapata kwa sababu kina ni kirefu sana. Hata viboko huwezi kuwapata upande huo wa kaskazini kwa sababu ya kina. Mamba na viboko wanapenda kina ambacho ni kifupi, lakini pia kuwe na sehemu hata ya matope. Maji haya ni masafi sana, hayana matope. Kwa hiyo huwezi kupata mamba na viboko upande wa kaskazini. Isipokuwa kule kusini kwenye maingilio ya mito mikubwa inayoingia ziwani. Kwa hiyo nikizungumzia hivyo, ina maana ziwa hilo sasa bado hatujalitangaza vizuri. Hakuna umeme wa uhakika, kulikuwa hakuna umeme wa uhakika. Lakini sasa hivi umeme upo wa kutosha, na sijapata takwimu za labda ndani ya wiki 2-3 zilizopita, lakini ninachofahamu umeme ni mwingi kuliko ambao unatumika sasa hivi. Kwa hiyo ina maana kuna fursa za wawekezaji kuja kuwekeza kwenye ziwa letu. Lakini pia kuna uwezekano wa kusafirisha hayo mazao ya samaki. Sasa hivi kuna Air Tanzania wanakuja kila siku. Kwa hiyo mimi naona hiyo ni fursa, lakini pia kuna fursa ya uwekezaji kwenye ziwa Tanganyika, watu wakawekeza kwenye masuala ya utalii, wakasafirisha watalii wetu, watu wakaweka hoteli ambayo inakuwa stationed kwenye ziwa, ikawa ni hoteli kama nchi zingine wanavyofanya. Lakini pia na shughuli ndogo ndogo za utalii wa kwenye maji zinaweza zikatuingizia fedha kama michezo, kwenda kupata lunch huko. Labda ifike mahali tuseme siku ya wimbi kali ndio watu wakale na lunch huko, tuone wataweza kula ile lunch au itakuwaje. Kwa hiyo tuna fursa mbalimbali kwenye ziwa ambayo sasa pamoja na hapo ukiacha biashara ya mambo ya utalii, lakini kuna biashara ya usafirishaji na pia hiyo biashara ya uvuvi, uwekezaji katika uvuvi. Kwa hiyo uchumi wa watu ukaongezeka kwa sababu watu watapata ajira. Kwa hiyo tunatumaini ziwa hili kwa kweli bado hatujalitumia yani ipasavyo. Lakini pia kitu kingine ambacho ningefurahi kusema kwamba shughuli zetu za uhifadhi zimeendelea vizuri kwa miaka mingi, kwamba kwa sasa hivi hatuna shida kubwa ya ujangili ndani ya hifadhi, lakini hatuseme sasa tuende likizo, hapana. Tunaendelea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha wanyama hawauawi, yani hakuna ujangili ndani ya hifadhi. Na kuzuia kabisa kukata miti kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya kuni, kujengea, kutengenezea maboti, kukaushia samaki, kwa sababu ndio shida kubwa ambayo ilikuwepo huko awali, lakini sasa hivi tunashukuru kwamba tumeweza tatizo hilo ni kama halipo. Tunapata shida ndogo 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 za kina mama kutaka kuingia kukata kuni, lakini tunajitahidi kuwaelimisha kupitia kitengo chetu cha uhifadhi na ulinzi wa uhifadhi wa mazingira kwamba watumie njia mbadala za kupata moto kwa kuwa na majiko sanifu na njia zingine ambazo zitatuokolea mazingira. Na pia tuko kwenye harakati za kuwaelimisha wenzetu wavuvi wasichafue ziwa kwa kuwabadilisha polepole waingie kutumia taa za badala ya kutumia karabai ambazo zinatumia mafuta mengi, kwa hiyo wanapata kipato kidogo kwa sababu gharama kubwa inatakiwa kutumika kwenye maandalizi ya mafuta kwa ajili ya kwenda kuvua kila siku. Wahame, tunajua ni gharama pale mwanzo, lakini wahame wafike mahali wote watumie taa za sola wanapokwenda kuvua. Hiyo itatusaidia kwanza wao kupata zaidi Kile ambacho wanatarajia kupata mapato kutokana na uvuvi, maana wakipata zaidi, na maana hata wale watu wanao wako kwenye ajira hiyo wataboresha mapato yao na kuboresha maisha yao. Lakini sio hilo tu, watahifadhi mazingira kwa sababu watakuwa hawamwagi mafuta ya taa kule ziwani, kwa sababu kwa bahati mbaya labda mafuta ya taa yanamwagika kule na nini. Hizo ndio jitihada ambazo zinafanyika na tunafanya hivyo kupitia kitengo chetu cha Ujirani Mwema. Tunafanya shughuli za Ujirani Mwema ambapo vijiji ambavyo vinatuzunguka kabisa moja kwa moja ni vitano. Tuna Mwamgongo, tuna Mtanga, tuna Mgaraganza, tuna Chankere na Bubango. Hawa ndio majirani zetu wa moja kwa moja, lakini wako na wengine ambao tunafanya nao kazi. Na katika vijiji hivyo vyote tumejitahidi, kuna miradi mbalimbali ya kusaidia jamii zile. Kwa mfano mashule, tunasaidia ujenzi wa madarasa, tunasaidia ujenzi wa mabweni, tumesaidia kujenga kituo cha polisi kule Kagunga. Kulikuwa kuna shida kubwa sana huko nyuma, kulikuwa kuna kituo cha polisi hapo. Tunasaidia ujenzi wa maktaba iko kule Kasulu. Mkoa mzima wa Kigoma nafikiri hakuna maktaba ambayo mimi binafsi nimeiona. Kwa hiyo tunajitahidi kusaidia kupitia hiyo miradi ya Ujirani Mwema. Kwa hiyo tunahitaji msaada wa wananchi kusaidia kuhifadhi hifadhi yetu ili iwe salama, ili tuendelee kupata mapato ambayo watawasaidia tena kurudi kwao kwa ajili ya kuendeleza miradi hii ya kijamii. Changamoto, labda mtu atapenda kujua tuna changamoto zipi. Kama mnavyofahamu tuko mpakani, na tuko mpakani tunazunguka na zile nchi ngapi? Hapa ukienda umbali wa kilomita 24 hivi unakuwa umefika mpakani. Mpakani mwa sisi na Burundi. Tunajua huko wakati mwingine kuna matatizo hapa na pale ya mambo ya kiusalama. Pia ukienda upande wa pili kwa umbali ambao hautapungua kilomita 50 utakuwa umeenda upande wa Kongo. Hapa ukienda moja kwa moja unakuwa umekwenda Kongo. Kwa hiyo tuna hao majirani na tunajua kule kuna wakati hakuna usalama. Kwa hiyo wakati mwingine inatokea wanakuja hivi huku upande huu. Lakini tunatoa wito kwa vyombo mbalimbali tushirikiane basi kuhakikisha watalii wetu wako salama. Tufike mahali tujue watalii gani wameingia Kigoma na wanakwenda wapi, na kule wanakokwenda wamekwenda na wamerudi salama na wamekiona walichotarajia, ili isije ikatokea mtalii ametekwa akiwa hapo njiani akiwa anakuja Gombe au anakwenda mahali. Hii itatuletea shida na hatimaye utalii ambao unakuwa vizuri ukaanza tena kushuka chini. Hilo ni swala la wito kwa wadau mbalimbali kuhakikisha watalii wetu ni salama, lakini pia kuhakikisha watumishi pia ni salama, lakini pia na wananchi ambao wanapita maeneo yetu tuhakikishe wako salama. Ndio maana kuna idara yetu inayohusika na mambo ya ulinzi. Lakini pia nitumie kusema tunatoa wito kwa wawekezaji mbalimbali, tukizungumzia hoteliers, wawekezaji kwenye mambo ya utalii, basi waelekeze wageni kuja Kigoma kutembea, kwa sababu ziko fursa mbalimbali za kuona vitu. Hifadhi ni mojawapo kama nilivyosema, lakini yako makumbusho yale ya Livingstone, yako masoko ya watumwa kule mjini, ziko shule mbalimbali kama mlivyo. Kuna mheshimiwa mmoja alikuwa amezungumzia, mwandishi alikuwa amezungumzia. Yako mambo mengi sana ya kuangalia. Lakini tutoe tena wito kwa viongozi mbalimbali tuseme wa serikali kwa ngazi mbalimbali, tuwasaidie wananchi kuwabadilisha kutoka hapa walipo tuende sehemu nyingine kwa kutumia vitu walivyonavyo, kama utalii asilia wa ndani. Tuwapeleke watalii wetu kwenye vijiji jirani waweze kuangalia wananchi wanafanya nini. Tukiwapeleka kule wao wana vikundi, watapata mapato ya moja kwa moja, sio kupitia tena kwenye hifadhi. Wanaweza wakapata mapato ya moja kwa moja wakasupplement kile kiasi ambacho sisi tunawachangia kwenye ile miradi ambayo nimezungumzia. Lakini pia tuongeze kutoa wito. Tunashukuru sana kwa mimi miaka niliyokaa hapa naona kuna mabadiliko makubwa, miundombinu imeboreshwa, barabara sasa hivi ya Uvinza uende mpaka Tabora inaendelea vizuri, na tumekuwa tukipokea wageni ambao wanakuja kwa mabasi. Kwa hiyo tunashukuru na tunaomba serikali iendelee kuboresha na ifike mahali iwe ni lami njia zote. Hizi ndio changamoto ambazo tunatakiwa kuwashirikisha wadau mbalimbali, zikaendelea kufanyiwa kazi ili tufike mahali ziendelee kuboreshwa, ziboresha. Hatuwezi kusema kwamba zitaisha kabisa kabisa, lakini tuweze kuendelea. Hii kasi ambayo ipo basi iendelee kuwepo, tufike mahali na sisi tuone mtalii kwamba hapati shida mbalimbali anapokuja kututembelea kwetu. Labda kitu kingine ambacho ningeweza kuongezea kwenye swala la utalii wa ndani, mimi nasikia furaha kwamba utalii wa ndani unakuwa nikilinganisha miaka 6 iliyopita Ambapo tulikuwa tunapokea tu wageni unakuta.